Juma Lokole leo amejikuta akichezea povu zito sana kutoka kwa Zuchu, na hii ni baada ya kuweka posti ambayo imemkwaza ama imemkera Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama unavyofahamu, Juma Lokole anajiita Mbea na amekuwa akifanya kazi hiyo ya kuposti vitu vingi sana kwenye peji yake. Sometimes vinakuwa ni kweli, vingine ndio hivyo, labda anahisi na namna kama hiyo, au sio? Sasa leo aliweka picha tatu ambazo ameziunganisha kwa pamoja kwenye posti moja. Picha ya kwanza ni ya Zuchu, ya pili ni ya mamake Zuchu kwa maana ya Khadija Kopa, na picha nyingine ni ya jamaa tu mwingine anaonekana kwa hapa juu. Alafu kwenye caption akaandika, Musa, siwezi kukuzalilisha wewe saiba wangu, ila kaka kauzu wewe. Akaweka emoji za kucheka. Anajitahidi kugandisha hii story, naona kama inanielemea ukubwa wako. Akaweka na emoji za kucheka. Sasa bado manake story yenyewe ilivyo imekaa kikodi, haieleweki ni nini ambacho Juma Lokole alikuwa anamaanisha hapa mpaka kuweka picha ya Khadija Kopa, Zuchu pamoja na huyu jamaa mwingine juu hapo. Of course sitaweza kuiweka hapa kwa sababu Juma Lokole ameweza kuifuta, mbali na kwamba tunayo hata kuonyesha hapa, ila tutakacho kuonyesha ni hii caption ya Juma Lokole, lakini pia comment ya Zuchu. Sasa Zuchu alikuja kumjibu hapa Juma Lokole kwenye hii post yake kwa kuandika tu, I really don't care nani kalipia hili tangazo. Hizi posti will cost someone. Fanyeni yote msimuhusishe mamangu kwenye kutafuta umaarufu kunuka. Juma Lokole, mimi na wewe tunaheshimiana tafadhali. Sasa hii ni comment ya Zuchu akimuonya Juma Lokole kuacha kumuhusisha mama yake kwenye masuala kama haya ya mitandao ya kijamii na huu udaku ama umbea wake ambao anaweka kwenye page yake ya Instagram. Of course naelewa kwa feeling ya Zuchu kuona pengine mama yake anaanza kuingizwa kwenye mambo haya ni kitu ambacho kiukweli sio kizuri kwa mtoto yote ule. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kapenda mzazi wake aanze kuingizwa kwenye mapeji haya ya udaku na nini, kuanza kuandikwa vitu vibaya na mambo mengine kama hayo. So Zuchu hapa anasema kwamba posti hizi zitamkosti mtu siku moja. So it's either anaweza akachukua action zaidi kwa maana ya kuwachukulia hatua za kisheria, kwa sababu hii ni defamation case, au sio? Kesi ya kumchafua mtu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, kiukweli kama unavyosema inakuwa inaumiza sana, hasa kwa mtoto unapomwona mama yako akifanyiwa hivi mitandaoni, lakini pia hata kwa mzazi mwenyewe akiwa anaona labda mtu fulani anamchafua mtandaoni. Unajua, ukiangalia mtu kama Khadija Kopa ni mama, unajua ni mama na tunaelewa ukubwa wake katika kiwanda cha muziki Tanzania, lakini pia hata maisha yake ni mtu ambaye anajiheshimu sana, huwezi kuona anafanya ujinga mtandaoni. So sometimes pia hata kama tu sio mama yake Zuchu, unapata pengine ujasiri wa kupost vile kwa mtu kama Khadija Kopa. Unaona, lazima uangalie ni mtu gani ambaye pengine anakwenda kufanya kitu kama hicho. So ana watoto, yani lazima tu wanae, ndugu zake, nani itakuwa inafanyeje, inauma. Muda mwingine unapokuwa unaposti vitu mtandaoni, angalia mhusika mwenyewe, angalia watu wa karibu, na maanisha watoto wake na ndugu zake watapokeaje taarifa kama hiyo. Na kwa upande mwingine, Lokole na Zuchu ni watu wa karibu sana, ni washikaji. Kwa hiyo leo Juma Lokole unapoposti taarifa ambayo sio nzuri kwa mzazi wa rafiki yako, unafikiri unajenga picha gani? Ni kutafuta ugomvi na uhasama, pengine mtu akuchukie. Sawa, unafanya umbea, umbea wako uwe na mipaka, uangalie umbea unamfanyia nani. Sawa. Kwa hiyo kiukweli hata mimi naona sio sawa kuendelea kuwafanyia wazazi wa rafiki zetu, wazazi wa watu mtandaoni vitu vibaya, yani inakuwa haipendezi.
Na Juma maybe hakutegemea kama inaweza kuwa kubwa hivi, lakini labda hakuona athari ya hiki ambacho anakifanya hapa, kwa sababu kumuingiza Khadija Kopa kwenye vitu kama hivi ambapo hatuelewi alikuwa anamaanisha nini. Kwanza kupost picha ya jamaa, alafu Khadija Kopa and then kulia yupo Zuchu. Sijui alikuwa anataka kumaanisha nini ama nini ambacho anakijua kuhusiana na hii story ambayo aliiweka hapa, au vipi? Lakini tu ile kwa heshima ya Khadija Kopa, mbali na kwamba ni mama, ni mtu ambaye sio wa mambo haya, hivi vitu sio vyake kabisa. Hata Instagram yake yeye mambo yake labda ni kwenye taarabu huko ambako tumezoea waimbaji wengi wa taarabu, wana hiyo namna ya uimbaji wao ambao ni kama vijembe, michambo na vitu vingine, ni aina mziki wa taarabu ambavyo unakuwa, lakini haijafikia kwenye level hii ya kusema kuanza kumweka kwenye mitandao tena kumwandika kwa vitu ambavyo sidhani kama vina make sense. That's why Zuchu mwenyewe ameweza kureact, kwa sababu hapa anamprotect ama kumlinda mama yake, na anaumia kama mtoto kuona pengine anaingizwa kwenye vitu kama hivi. Of course kwa yeye hata akizungumza vibaya sidhani kama anaweza kukasirika, kwa sababu hajaanza leo kuzungumza vibaya na hajawahi kukasirika. Na ndio maana hapa, mbali na kwamba yeye picha yake pia ipo, hajajizungumzia yeye. Alichomind Juma Lokole ni kumweka mama yake, au sio? Na ndio hiki ambacho kimemfanya atoe povu hili zito na kumwambia kwamba hizi posti ipo siku zitamkosti mtu.
So Juma Lokole nadhani pengine alijisahau hapa. Nimeona kuna, kwa sababu ameifuta hii posti, kuna posti zingine anazoweka watu wanamuuliza mbona umeifuta, unamuogopa Zuchu na nini? Juma Lokole anasema mnataka nifukuzwe kazi na nini na vitu vingine kama hivyo, au sio? Kwa sababu unafahamu bosi wa Juma Lokole ni Diamond Platnumz. Diamond, Zuchu ni msanii wake. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kukubali kwamba mama wa msanii wake aendelee kudhalilisha alafu wasichukue hiyo action. Kwa hiyo ndio maana Juma Lokole kaamua kuitoa hii posti kwenye akaunti yake ya Instagram. Haifahamiki bado ni nini ambacho Juma Lokole alikuwa anataka kumaanisha hapa, lakini hata wewe mwenyewe unaweza kaangalia hicho ambacho alikiandika, maybe utakuwa na mengine ya kusema ama mengine ya kuwaza. Nimeona replies zilikuwepo nyingi of course, mbali na kwamba hii posti imefutwa na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu ambacho kwa kweli sio kizuri sana.
Yeah, wanasema jamaa anaogopa kwamba kibarua kitaota nyasi, anaweza akakosa kazi. Kiukweli unajua, kiuhalisia mimi pia ningeshangaa kama Juma asingefuta. Ningeshangaa sana kwa sababu angalia ukaribu ambao pengine Juma Lokole anao kati yake na Zuchu. Nimeona mara nyingi akiwa anamsupport Zuchu, anamposti, lakini pia hata kwenye hizi show unamuona yupo karibu na kina Zuchu, wanapiga story, ni washikaji, ni watu wa karibu sana. Kwa hiyo kiukweli ningeshangaa kama Juma Lokole asingefuta. Lakini pia kama unavyosema kuhusu Diamond, ni bosi wao, huyu ni msanii wake, huyu ni mfanyakazi wake pale Wasafi FM. Kwa hiyo Khadija Kopa ni kama mama vile vile, maana Chibu pia anamchukulia Khadija Kopa kama mama yake kwa sababu yuko na mwanae kwenye muziki. Kwa hiyo pia hata kwa Chibu naona posti ile hawezi kufurahia, unajua, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi hawajazoea mashambulizi mitandaoni. Kwa hiyo kwa Juma Lokole naona watu wengi sana wamemshauri, bwana, hapo ulipofanya umekosea, labda ameteleza. Kwa kuwa amefuta, bila shaka amefahamu kama amekosea. Kama angekuwa hajafuta amekomaa, tungesema kweli Lokole anafanya makusudi sasa hapa, lakini kweli ameona kabisa nimekosea na nimemkwaza mtoto, unajua. Kwa hiyo naona ni sawa. Ningeshangaa sana kama asingefuta, angeacha hivyo hivyo. Yeah.
Sawa, tukuachie wewe tuambie una mtazamo gani kuhusiana na reaction hii ya Zuchu kutokana na hiki ambacho Juma Lokole amekiweka kwenye page yake ya Instagram. Lakini nikukumbushe pia kwa wewe ambaye unajisikia kufanya chochote kwa ajili ya SNS, kwa maana ya kudonate ama kuchangia chochote kile ili tu kuendelea kuikuza SNS au Simulizi na Sauti, basi utaratibu ni ule ule kama ambavyo tulitangaza kupitia GoFundMe, ambapo unaenda www.gofundme.com/f/ kuza, kwa maana ya kuza ya Kiswahili, yani KUZA, unaweka dash SNS. So utakutana na akaunti yetu pale, basi utadonate chochote kile ambacho unaona unaweza. Na hii ni kwa wale ambao wanajisikia kutusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu niliwahi kueleza hapa kwamba kuna watu walikuja wanatuma DMs, tunafanyaje, tunataka kuchangia chochote kile hapo SNS na nini. So hii ni njia nzuri zaidi ya kufanya hivyo. Lakini kwa wewe ambaye pengine huwezi kuchangia kupitia GoFundMe, unaweza kutumia namba ya M-Pesa ambayo ni +255 kwa mlioko nje, unaanza na jumlisha 255 754 51 40 10, au sio? Kama uko Tanzania basi unaweka tu 0754 51 40 10, au vipi?